We will not support him and his proposals because we know that he did not consult widely before he published that bill.
This bill on the gender, two-third gender rule is not the bill of the committee. It's a bill by the chair of our committee. He has sneaked a new bill on his own. Could be he has other people who are following him, who drafted with him.
Did they just use the women to pass the constitution?
Naonelea kwamba ingekuwa vyema kama nchi ingefikiria kurekebisha katiba katika kipengee cha 97, vile kuondoa zile viti 47 za kina mama na zile 12 za kuteuliwa, alafu baada yake kuweka viti 100, ambapo katika bunge la kitaifa kutakuwa na wabunge 390 ambao watakuwa ni wabunge 41 juu ya wale wako kwa wakati huu. Hiyo haiwezi kuwa gharama ya juu, kwa sababu ni lazima pia tuhakikishe kwamba wanawake wamekuwa wamewakilishwa katika sehemu zote ambazo ni za utawala wa nchi.
We are calling upon him to pronounce himself on the floor of the House, and if he does that, it means therefore he's not the right person to preside over the debate on the two-thirds gender law, because he seems to have a firm position on what he thinks should be done.
Sisi sote tutasupport speaker, na hata wakileta bill hapa ndani tutaangusha. Tuko tayari kuiangusha tena, itaanguka haraka sana asubuhi sana.
Haya maneno ambayo tunasikia ya kuscrap vile viti vyetu 47 ambavyo tulipewa na katiba, tumesema hiyo haitawezekana. Tumesema tunataka viti viwili kutoka kila county.
Tunataka ile katiba tulisema 1/3 gender rule, aidha wanawake wawe 2 out of 3 na wanaume wakuwe 1 juu ya 3 katika bunge.
Hatuwezi tukawasema ati wanawake waongezewe viti vile wanademand kwa nchi hii tena, hiyo nafasi hakuna. Hakuna kabisa.
It's much, much more difficult for women to run the same way at par with men. It's like beginning a race with somebody who is already 100 meters ahead.
Kabla sijachaguliwa nilipigana miaka 10 ndio niingie bunge, na hata kulikuwa na wengine walikuwa wanasema kwa nini nikuje nipiganie kiti ya Kandara ya constituency na nisiende kwa ile ya wakina mama.
We are not going back to discuss whether we need women or not. We are not going back to discuss whether women are performing or not. We are not discussing whether the country's population is 52% of women or not. What we are saying is that the Constitution requires the two-third gender law to be implemented by the 27th of August 2015.
Hawajaona vita ya kina mama ya kutoa nguo, washike ndio watatuona.
We're calling upon the women of this country across the broad, from Malindi to Kilifi to Kakamega to Vihiga, Nyeri, Runyenjes, Mandera, Kisumu, Homa Bay, to come out and resist this move to kill the gains that we have made as the women of this country.